Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
The CEO wa WCB Wasafi na Wasafi TV, Diamond Platnumz, anatajwa kuwa miongoni mwa wasanii ambao wanamiliki mtonyo mrefu Tanzania na East Africa. And of course, Diamond Platnumz ameshare na sisi the good news ya mafanikio yake mengine kwenye muziki. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ametusanua kuwa soon kabla ya mwaka huu kuisha atashusha mjengo wake wa pili kipande cha South Africa. Diamond Platnumz kwa sasa anamiliki nyumba moja South Africa ambako ndiko watoto wake wawili yani Nillan pamoja na Tiffah pamoja na mama yao mzazi Zari the Boss Lady wanaishi. And of course ametusanua kuwa atanunua nyumba ya pili kabla ya mwaka huu kuisha. Kupitia Insta story Diamond Platnumz ameposti video ikionyesha mandhari ya nyumba hiyo ambapo iliambatana na maneno ambayo yanasomeka: "Still in love with my first South Africa house, adding the new house in here before end of the year." Ikiwa inamaanisha kwamba bado ninaipenda nyumba yangu ya kwanza South Africa, nitaongeza nyumba nyingine South Africa kabla ya mwaka huu kuisha. Haya ni mafanikio pamoja na good news kutoka kwa CEO wa Wasafi TV. Hongera Diamond Platnumz kwa mafanikio ambayo unaendelea kupiga kila siku. Nini maoni yako juu ya hili? Acha comment yako kisha sisi tutapita nayo in day one. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kutembelea fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.